Katika jambo ambalo limeweza kuwafurahisha watu wengi sana baada ya kusikia kauli ya rais kutokea CAF ambaye ni Patrice Motsepe, na amekuwa ni mmiliki kutokea kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns, na tunaelewa ameweza kumfukuza kocha Rulani Mokwena, ambapo kwa sasa hivi imekuwa ni nafasi pekee sana kwa kocha Rulani Mokwena kuendelea na kumove on katika klabu ya kuelekea katika timu ambayo inatoka kwenye nchi ya Morocco, na of course kama nitakuwa sijakosea ni klabu ya Wydad ambapo pia imekuwa na sehemu kubwa ya kuweza kuhitaji uwepo, lakini pia na uhitaji wa Rulani Mokwena. Lakini changamoto ambayo pia imeweza kuzuka ni kuhusiana na klabu ya Yanga. Unaambiwa ni lazima tu itafanyika kila mbinu ili mradi pia mtanange uweze kuonekana, kwa sababu mpaka sasa hivi katika klabu lakini pia na zile dabi za Kiafrika katika michuano ya klabu bingwa imeonekana kabisa kwamba klabu ya Yanga na klabu ya Mamelodi Sundowns imekuwa ni sehemu kubwa kabisa ya kutengeneza kivutio kikubwa cha mechi kuwa nzuri, mechi yenye ubora, mechi yenye ufundi mkubwa kabisa, na mechi ambayo imekuwa kabisa na utamu kabisa ni kati ya klabu ya Yanga lakini pia na klabu ya Mamelodi Sundowns kutokea South Africa kwa Madiba Ubuntu Boto, ambao bila shaka kwa sasa hivi Rais Patrice Motsepe ameona kabisa kwamba ni swala zima la kuhakikisha kabisa kwamba haki inatendeka, kwa sababu ni kweli ni dhahiri shairi Yanga walistahili kuweza kupita katika hatua ya nusu fainali na walistahili kabisa kuweza kufikia katika ile hatua kutokana na ubora ambao waliweza kuonyesha, lakini kwa this time ni kwamba makosa hayatotakiwa kujirudia tena, na rais ameendelea kuiwekea nadhiri kabisa kwamba yani ni lazima tu haki iweze kupatikana kwa timu zote ambazo zitakuwa zinashiriki michuano ya klabu bingwa kuanzia hatua za makundi. Hivyo nafikiri tukutane kwenye next feature ambapo kila mmoja anaiombea klabu ya Yanga iweze kukutana na Mamelodi once again.